Majina naitwa Nailejile Tipap, nafanya kazi shirika la Pingos Forum. Pingos Forum ni mtandao wa mashirika inayofanya kazi na jamii za asili ikiwepo Wamasai, Wahadzabe, Akie pamoja na Barbaik. Leo tupo wilayani Simanjiro, tumeungana na jamii ya wafugaji ya Wamasai ambao wapo katika tukio linaloitwa Enkipaata Oolayiok inayofanyika katika wilaya nzima ya Simanjiro, na tumekuwa nao takribani leo ni siku ya tatu ambapo kulikuwa na matukio mbalimbali ya kimila yaliyokuwa yanafanyika yenye hususan wa kuandaa vijana hawa kwa ajili ya kuingia katika rika la kuweza kufanyiwa tohara na kuingia katika rika lingine. Na nyuma yangu unavyoona tuna vijana wengi wadogo mbalimbali ambao wako hapa kwa ajili wanajiandaa kufanya tukio la kimila ambao wataingia humu ndani, na hili linatuonyesha kwamba vijana wetu bado wanaendelea katika masuala mbalimbali ya kimila. Na tukitoka nje zaidi tutaona kuna vijana wetu kwa upande ule kule ambao wako wanafanya pia masuala mbalimbali ya kimila ikiwepo kuimba. Na hili lengo lote la kuchukua hili ni kuendelea kuonesha jamii za asili ambao wanaendelea kuendeleza mila yao katika maeneo masuala mbalimbali. Na katika mila hizi ni kuendelea kujenga rika ambazo zitakuwa na yale mambo makuu mazuri ya jamii hizi, na moja ikiwepo na heshima na hata kuendeleza ile mila ya asili ambayo ipo. Nyuma yangu utaona kuna kundi kubwa la vijana wadogo nao wako hapa wakisubiri kupata baraka, na baraka hizi zinaambatana na baraka yao kuendeleza swala la elimu. Utaona wote hapa wanavyo daftari, kalamu kwa ajili ya kusubiri yule kiongozi wa mila Laiboni ambaye atakuja atatoa baraka kwa vijana hawa, hasasa hususan katika masuala ya kielimu. Na hii inaendelea kuonyesha kwamba jamii za asili hatupo nyuma, bado na sisi tunapambana katika usawa wa kijinsia na zaidi hata katika swala la elimu. Hapa sio kwa vijana tu wa kiume, japo leo tukio hili ni kwa ajili ya vijana wa kiume, pia kutakuwa na vijana wa kike kwa kule, nao watapata baraka kwenye masuala ya kielimu. Kina mama nao wameunganika katika shughuli hii, na kwa sababu leo tupo kwenye shughuli ya vijana wetu, na kina mama wametoka maeneo mbalimbali katika eneo la Simanjiro, nao wako hapa katika kusherekea, na katika hili hata kwenye zile baraka nao watakuwepo. Na hii shughuli sio ya vijana tu wenyewe, lakini pia kina mama wapo ambao ni mama zao wale watoto, na zaidi pia wengine wapo kwa ajili ya kusherekea. Katika hizi ni sikukuu tunaendelea kushangilia, na hiyo ni tukio kubwa kwa kina mama hasa kwenye rika la Korianga, maana hao ni watoto wao nao watakuwa kwenye zile baraka. Kwenye eneo hili tunaona ni eneo la zizi la ng'ombe, ni eneo ambalo ng'ombe huwa wanakaa na kulala hapa katika boma hili. Na jana usiku ndo ambapo yule dume ambaye analetwa kwa ajili ya kihistoria aliletwa katika eneo hili na kuweza kuimbiwa usiku mzima pamoja na baraka ya yule mzee ambaye ni mzee wetu wa mila Laiboni. Aliweza kufanyiwa kila kitu hapa, na wao vijana wetu waliimba usiku mzima hapa katika eneo hili, na baadaye yule dume aliweza kuchinjwa, na baada ya kuchinjwa ndo tunaona sasa ile nyama yote iko hapa kwa ajili ya kuliwa, na italiwa katika eneo hili tu. Hamna nyama yote ambayo itatoka nje ya eneo hili.
Vile vile kutakuwa na tamaduni ambayo inafanyika ingine ambayo ni kubwa zaidi, ni kuandaa kwa ajili ya vitu vya kuvisha vijana wetu hapa, ambayo iko katika hapa, wanaandaa baba zao, utaona hapa katika eneo hili. Na hii ni lengo kuu, ni kwa ajili ya kuwavisha vijana wetu na kuonyesha kwamba waliweza kutimiza ile mila ambayo ilitakiwa atimize kupitia dume wetu huyu. Kwa hiyo hili ni tukio la kihistoria kwetu mpaka pale tena itakavyofanyika, na limefanyika katika eneo hili la Boma la Ng'ombe, likionyesha kwamba ni eneo tukufu kwetu sisi na ni eneo ambalo tunalithamini sana.